Amina.
Ya, leo nimepata nafasi tena ya kuja hapa. Jana pastor alinipigia simu, ilikuwa nadhani saa 10 hivi ama saa 9 nikiwa kanisani, akiniomba nije nimsaidie. Na nikasema basi leo nilikuwa na ratiba nyingine, ila nikasema wacha nije. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa na ratiba, unajua wachungaji weekend ndio na sisi tunatafuta maisha. Katikati ya wiki basi tunakuwa na ratiba ya mwajiri. Ila Jumapili kidogo unahangaika na wewe na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nashukuru kwa nafasi hii Pastor. Na wageni pia karibuni. Kwa hiyo ninafurahi sana. Somo langu nimeambiwa ni dakika 10, kwa hiyo nadhani ninapoanza kuongea ndio zitakuwa zinahesabika dakika 10. Na mimi ninapenda kuzingatia muda. Hata hivyo mmechelewa, ila nimewasamehe. Haleluya. Ni mtu napenda kutunza muda. Na Mungu awabariki. Sasa somo langu fupi linasema turudi katika misingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi katika nini?
Misingi.
Turudi katika misingi. Nilikuwa nadhani last year nilikuwa na cheki kwenye mtandao wakisema siku hizi unaweza kujiajiri kwa kuanzisha, yani kutengeneza hii content creator. Na of course hii imewapa watu wengi ajira, hasa wale wenzetu wa Marekani. Sasa hivi hawafanyi kazi, lakini unakuta muda mwingi wako nyumbani tu, anaandika kitu chochote kile, yani anasema chochote ili mradi apate viewer wengi. Na in fact imetokea wanaingiza mamilioni ya hela, kwa sababu wanaweza kwa siku akapata viewer hata kama ni 18 million, 7 million, na akaingiza a lot of amount of money, maana anafanya kila siku. Sasa nilikuwa najiuliza swali moja, ikiwa wote watafanya hivyo yaani hilo swali nilikuwa najiuliza hilo swali, rafiki unaweza kukaa hivi uje usimamie. Ikiwa wote watafanya hivyo, nani atalima? Kuhusiana na ujasiriamali. Yeye ni mchumi, ni mchungaji lakini mchumi, ana PhD na I appreciate. Nikamwambia wakumbushe pia muasisi wa ujasiriamali ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo changamoto yangu nili challenge marafiki, nikaambia ikiwa kila kijana atatengeneza content creator kama ambavyo dunia inasema, je, tutaanzisha watu wa namna gani in future? Maana ukisoma hata vitabu vya roho ya unabii ambao tunaviamini vinatufundisha kama Waadventista kurudi kwenye kazi zile za mikono. Na ndio maana wakati wa likizo ama kama umebahatika kusoma kwenye shule za kanisa, mimi ni sikuzaliwa kwenye hili kanisa, lakini nimesoma chuo cha Baraton. Pale unaweza ukajilipia ada ukiwa unafanya kazi. Bwana asifiwe. Itachukua muda, lakini utakuwa ukijilipia ada wewe mwenyewe kwa njia ya kufanya kazi za mikono. Na nilipobahatika kutembea tembea huku duniani, nikawakuta, unakuta mzungu ni mtu tu wa kawaida, lakini anajishughulisha na kazi za mikono. Nyumbani ukienda kule watoto ukiwatembelea unakuta wana vitu vingi wanavifanya.
Ndio hawa sasa unawakuta leo waliotengeneza Facebook, waliotengeneza mitandao hii ya kijamii, hawakumaliza vyuo vikuu, lakini wamekuwa mabilionea. Maanake ni nini? Ninyi magraduate mnaomaliza mpo kwenye kizazi kibaya sana, yaani kizazi kibaya ambacho kinataka fedha pasipo kufanya nini? Pasipo kufanya kazi. Nilikuwa UDSM pale niliwaambia ni marufuku kutoa zaka na sadaka kupitia pesa ya beti ya michezo ya kubahatisha. The reason why, mmoja alinichallenge, lakini nikamwambia Mungu hajatuumba kuishi maisha ya kubahatisha. Hajatuumba kuishi maisha ya kubahatisha. Huwezi ukakaa asubuhi mpaka jioni unacheza beti ama unafanya content creator ili upate pesa. Hiyo ni dhambi, kwa sababu haujaifanyia kazi hiyo pesa. Sasa Ulaya wengine wanajiuza, hata sasa hivi naona kuna biashara hizo hata Afrika, mabinti, wavulana, ili wapate nini? Pesa. They don't want to work. They want a free money. Na chochote ambacho ni free huwa kina matokeo yake. Kina matokeo yake. Kwa hiyo tunaishi katika ulimwengu ambao ni mbaya. Hata mwingine sasa, of course hizi elimu na mimi nimekuwa na challenge, wakoloni walipozianzisha kwetu sisi Afrika hawajazitengeneza ili tujiajiri wenyewe, ila wametengeneza ili tutafute soko la nini? La ajira. Lakini mpango wa Mungu tangu mwanzo ni kwamba sisi tuanze kujiajiri wenyewe, kufanya kazi za mikono pasipo kutumainia kitu kingine chochote. Na mimi leo nina challenge nyinyi magraduate wote mnaomaliza. Nilimwomba Mungu anipe hilo somo. Somo gani? Akanipa hili niwaambie. Wengine ni manasi, wengine ni mafamasia, wengine ni medicine, wengine ni nani? Nataka niwaambie wote mlioko hapa, turudi kule kwenye misingi ya zamani. Bwana asifiwe sana. Turudi kwenye misingi ya wapi? Ya zamani. Rudi kwenye misingi ya zamani ya kufanya kazi kwa mikono yako. Bwana asifiwe. Leo ndio maana unaona serikali nayo imegundua kabisa. Sijui kama wameanzisha hivyo vikozi kwenye vyuo, kwenye wapi vya kufanya kazi, ujasiriamali. Hata mimi mchungaji wenu leo nisingekuja hapa, nilimwambia mchungaji nilikuwa naenda mahali ili nijishughulishe kwa mikono yangu. Kwa sababu Mungu anataka tufanye kazi. Na mimi nawahamasisha. Elimu ambayo mmeipata hiyo, kumbuka mkitoka hapa, mimi naongea kama mchungaji. In fact hakuna soko la ajira huko. Ila ukibahatika, mshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. In case umebahatika, mshukuru Mungu. Mimi nilipata kazi hata kabla sijamaliza chuo. Yaani kabla sijamaliza kazi nishatumiwa barua ya kuingia kazini. Lakini na wewe unaweza kubahatika. Ila ukibahatika hivyo usibweteke. Lazima ufikiri nje ya nini? Ya box. Na urudi kwenye ile misingi ya zamani. Unafanya kazi na unatafuta kuinvest katika vitu mbalimbali. Sasa hivi mimi nikikutana na mwanafunzi akiniomba hela, huwa namuuliza swali. Hivi pamoja na kwamba unasoma, ni kitu gani unakifanya cha ziada kupatia pesa yako ya ziada ya kuendesha maisha yako? Mwingine anasema sina muda, sina nini. Lakini kuna wengine ambao wananiambia kabisa, mimi najishughulisha na hichi na hichi na hichi, na mimi natumia mkono wangu kumsupport. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka tufanye kazi. Wazungu walilielewa hili zamani sana. Tena wametokea kwenye Biblia Mwanzo sura ya 13 ile ya pili mstari wa 15, ndio somo langu linatokea hapo. Mungu akampa mwanadamu aipalilie nini? Bustani ile. Alimpa Manake na mimi nawahamasisha kama mchungaji, kama mtumishi wa Mungu ambaye pia nimeona mengi kwa kutembea, kwa kujifunza, na mimi mwenyewe najishughulisha ya kwamba ninyi mnaomaliza fikirieni nje ya box. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atawapa baraka. Narudia pointi hii, hawa wazungu waliliona hili zamani sana, ndio maana wakaleta sisi, wakatuletea mfumo wa elimu mrefu wa kutupotezea muda. Sikwambii usisome, ili tusiweze kufanya kazi za mikono. Mimi nawapa hii siri. Unasoma miaka 4, miaka 6. Sasa hivi mimi nimeshukuru Mungu wameanza kurekebisha ule mtaala wa elimu ili sasa uendane na uhalisia, maana wazungu walitupofusha, walitupofusha kabisa. Sasa unakuta mtu, mimi babu yangu mzaa baba alikuwa very rich, hakusoma hata darasa hili. Ukienda pale Mlandizi uliza tu jina letu la ukoo Mzee Mbuguru, watakwambia mmoja wa matajiri wazawa katika eneo letu pale Mlandizi. Na yeye ndiye hata alitoa eneo kwa ajili ya wilaya mpya ya sasa hivi Mlandizi pale. Hakusoma, lakini alikuwa na akili ya maisha. Sasa mimi huwa najifunza kutoka kwake. Hakusoma, lakini alikuwa na akili ya maisha. Alipata kila kitu kwa sababu alirudi huku chini. Mimi ujumbe wangu kwenu na kwamba fanya kazi. Biblia inasema hata Waefeso wa kwanza sura ya 3:20, asiyefanya kazi na asile, lakini anasema tufanye kazi. Bwana asifiwe sana. Duniani kule mmeambiwa tengenezeni content creator. Sawa, fanya. Ila hiyo sio kazi. Hiyo sio kazi. Wengine huko duniani wanajiuza, hiyo sio kazi. Beti sio kazi. Ni lazima turudi katika misingi ile Bwana aliyotupatia. Ukimaliza chuo, hata nyie mlioko hapa bado mnasoma, ukiona ya kwamba hii Dar es Salaam ina joto kali sana, wewe nenda Morogoro. Bwana asifiwe. Nenda Morogoro kule. Hapa Dar es Salaam kuna kiwanja kinauzwa milioni 10. Lakini ukienda pale Morogoro, hata ile unaopata sijui mnaita nini ile? Inaitwaje hii? Boom, boom. Unaweza ukanunua eneo na unaweza ukajenga. Mimi ninaye mwanafunzi mmoja sasa hivi mtu mkubwa sana. Aliniambia nikiwa nasoma UDSM pale wakati nalea wanaTUCASA. Alikuwa anafanya mama ntilie, alafu anatumia na boom lake anajenga kwao. Usukumani huko, sitaji ni wapi. Amemaliza chuo ana nyumba kubwa, mimi sina nyumba. Nyumba nzuri kabisa. Nzuri kabisa. Alikuwa na akili zenye nini? Zenye akili. Ujumbe wangu kwenu mnaomaliza na ambao mko hapa, lazima turudi kwenye ile misingi. Mimi ukija kuniomba kwa mfano uniombe nikuchangie sijui nini na nini, nitakuuliza maswali kwanza, ni shughuli gani?